Mtazamaji wangu, tuingie hapa mashinani ya Nairobi na wakazi wa mtaa wa viwandani hapa Nairobi, kama nilivyosema, wanalalamikia jaa la taka linaloathiri afya na shughuli zao wanasema za kila siku. Kwa ushirikiano na shirika la Peace League Africa, wakazi hao wamelalama kuwa taka hizo zimejaa pomoni na zinatoa uvundo unaoathiri makazi yao. Wakati huo huo, walichukua fursa ya kumpongeza afisa wa mazingira kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria kwa kuwa mstari wa mbele kukabiliana na utupaji taka kiholela. Wameirai serikali kuu kumpiga jeki Mosiria na kupitisha sheria kali za kudhibiti taka.
Hapa kuna waizi wengi sana kwa hii dump site. Kuna mtu ameuliwa hapa juzi, hapa Msomali ameuliwa hapa, na wiki mbili pia kuna mtoto pia aliuliwa hapa. Ni wale wakora wako pale. Sasa wakikimbia wanakimbia kwa dump site na hakuna mtu anaweza kwenda pale. Tunaomba serikali itusaidie kuondoa ile dump site, sababu ni illegal dump site, ili tuishi maisha mema. Watoto wengi hapa wana kansa, waache kuwa na kansa. Watu wengi hapa wanasuffer kwa hospitali. Serikali njooni, kuna shule pale karibu 4, alafu kuna kanisa, kuna msikiti, watu wanaumia, kuna police station hapa. Hata mtu akishikwa, wale watu wanashikwa hapa wakitoka wanasema wanateseka wakiwa ndani cell.
Na tulikuwa tuomba serikali watusaidie kwa sababu watoto wetu wanalazwa hospitali kwa sababu ya takataka zinazotupwa na huku. Watoto wetu kila siku wanalazwa hospitali, wengine wanahaga. Hivyo tulikuwa tuomba serikali wachukue hatua dhidi ya wanaochafua mazingira na pia waweze kutusaidia katika kuimarisha afya yetu.